Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Bana ni aje, mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii ambao limeandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusechi, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tume subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Iba unafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara ambayo sasa hivi imeweza kusimama na imesimama kuweza kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi ya Zanzibar kule Zanzibar, ambapo umeweza kushuhudia tayari mkubwa mmoja kutoka Tanzania bara akishaweza kuondolewa kwenye mashindano hayo, si mwingine bali ni Wekundu wa Msimbazi, bingwa mtetezi wa kombe hilo msimu uliopita aliweza kulichukua. Sasa Yanga wenyewe wanaingia uwanjani kucheza mchezo mwingine, mchezo ambao wanakwenda kucheza, mchezo unaweza kusema ni mgumu kweli kweli, kwa sababu wanakwenda kukutana dhidi ya Singida Big Star, ambapo Yanga unafahamu kwamba waliweza kushinda mchezo wao bao 1-0 dhidi ya KMKM na kufanikiwa kusonga mbele, ambapo wanakutana dhidi ya Singida Big Star. Mchezo utakuwa mzuri kweli kweli. Sasa kocha mkuu wa mashindano ambao wanaongoza kikosi cha Yanga Cedric Kaze ameweza kutangaza kikosi chake kinachoanza katika mchezo huo muhimu kabisa. Golini atakuwepo si mtu mwingine bali unafahamu ni golikipa namba 3 Eliki Johora. Ameweza kuonesha ubora mzuri sana katika mashindano haya, na ndio maana ameweza kupewa nafasi kubwa mno kwelikweli. Huku beki namba 2 atakuwepo si mwingine bali ni kijana mdogo kutoka under 20, hapa nazungumzia Ali. Unafahamu ubora wake, mchezo wa kwanza aliweza kuonesha kiwango kizuri kwelikweli. Huku beki namba 3 atakuwepo Bryson, David Bryson, unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, na safari hii ameanza kuonesha ule moto ambao alikuwa anaukosa ndani ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, huku amezidi kuonesha ukubwa huo. Huku beki namba 4 anasimama si mwingine bali ni Baka, kijana huyu ambaye anakipiga pia ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara NBC, na amekuwepo kwenye ile nafasi nzuri kweli kweli ya kuweza kuonesha kile ambacho yuko nacho, na huku pia akapewa nafasi Baka. Huku beki namba 5 anakuwepo si mwingine bali ni Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto. Nafahamu kwamba kwenye ligi kuu ya soka ya Tanzania bara kupewa nafasi kubwa sana, lakini huku ameweza kuendelea kuanza mpaka dakika 90 amekuwa akiweza kuzimaliza zote, na kuna mchezo huu mwalimu Cedric Kaze ameweza kumpatia nafasi. Huku namba 6 atakuwepo mkongwe Zawadi Mauya, unafahamu ubora wake, moja kati ya viungo bora kweli kweli ndani ya klabu ya Young African. Ukiachana makombe la Mapinduzi kwamba Yanga hawajaleta full kikosi, lakini kuna kile kifulu kikosi huwezi kuacha kumtaja Zawadi Mauya kutokana na ubora wake ambao amekuwa akiweza kuonesha. Huku unazungumzia sasa namba 7. Namba 7 katika mchezo huu mwalimu ameweza kumwanzisha Yacouba Songne. Unafahamu ubora wake, amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Sasa hivi ameanza kuonesha kile ambacho wanayanga wametamani kukiona baada ya kuweza kukaa majeraha kwa muda mrefu, lakini sasa hivi ameweza kurejea. Huku namba 8 Na si mwingine bali huyu ni Faridi Musa Mariki. Mwalimu ameanza kuona kitu cha kitofauti kwa Faridi Musa, ndio maana ameendelea kuweza kumtumia katika michezo hii ya Kombe la Mapinduzi. Huku unazungumzia namba 9 atakuwepo si mwingine bali ni Lazarus Kambole. Unafahamu ubora wake, na yeye pia aliweza kupewa nafasi kwenye timu nyingine, akaweza kuondoka Yanga kwa muda na ameweza kurejea. Huku unazungumzia namba 10 atakuwepo si mwingine bali ni Clement Mzize, huku mwalimu akiweza kuchezesha double striker, yani wafungaji wawili, Kambole na Mzize. Huku namba 11 yupo mfungaji wa bao pekee la ushindi mchezo uliopita, hapa nazungumzia Dickson Ambundo. Mwalimu kaweza kumpatia nafasi tena ya kuanza katika kikosi hiki. Huku watu ambao wapo kwenye upande wa sabu, unazungumzia mtu kama Aji, kuna Ibrahim Ninja, kuna Kiakala, kuna Solano, kuna Mudathiri Yahaya, kuna Dalweshi, kuna Fredi na kuna Tamila. Majina mengi mapya kwa sababu kikosi ni under 20.